Nani vile mama nani?
Jonesia Rukyaa. Simba haijawahi kufungwa mechi, refari akiwa ni Jonesia Rukyaa. Kauli nyingine ya pili, kila mwana Yanga akija uwanja Benjamin Mkapa akikuuliza mwandishi wa habari, mvua imenyesha, mwambie sijui.
Akikuuliza Atatuliza
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wanasimba wanaianza shughuli yao leo hii. Wameanza na kauli hizi mbili, ambapo kauli ya kwanza ni kwamba ukiona refari yuko Jonesia Rukyaa, maana yake ni nini?
Simba hafungwi,
Alafu kingine ukija uwanjani ukauliza mvua imenyesha haijanyesha, jibu ni nini?
haijanyesha.
Mimi sijui ana maana gani, nataka twende tukafahamu wote. Ungana nami kwenye safari hii. Niko na wanasimba ambao wamenoga kwelikweli leo hii. Rangi hizi nyekundu na nyeupe zinamaanisha kwamba wako nyumbani kweli kweli. Mechi ya nyumbani, vua linashuka. Hii binafsi inawapa kiburi namna gani? Tuanze hapa.
Sisi kwanza tuseme tu kwetu mvua ikinyesha tunapata raha sana kucheza mvua ikiwa inanyesha. Hata kama nini, yaani hata kama uwanja umejaa maji, ile bwawa tunaifanya kama vile sisi samaki tunapita tu, afu tunatoboa na nyavu. Oh, tunatoboa na nyavu kabisa pale.
Wanasimba kama umedhamiria hivi hapa, huyu mwenye mtoto tumweke kwanza kiporo, atatueleza kwanza na siri ya huyu Tom and Jerry. Leo hii kwenda kushuhudia Kariakoo Derby, mara ni kama mjapata ushindi hivi tangu mwaka 2019. Hii haikupi pressure, mgagasiko, mawenge?
Kuna utofauti askari na mlinzi, kuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Askari amesoma, mlinzi hajasoma. Tuseme mimi hapa ni askari, ndugu yangu leo amekuwa kama mlinzi. Tuseme mimi inanipa furaha kwamba nimekuja na kujiamini kwamba nitashinda goli 3 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mtani atanifunga goli 1, dakika 5 za nyongeza tunaomboleza. Inakuwa shughuli imeisha. Na chengine cha ziada, mwana mwandishi, sisi hapa leo tupo nyumbani. Tukitoka hapo haturudi majumbani, tunalala hapa mpaka Jumamosi. Tunafuturu hapa hapa mpaka Jumamosi.
Mpaka Jumamosi.
Unatukuta hapa hapa sisi.
Bwana, mimi wamenishinda tabia hawa wana Simba wamenishinda tabia. Sasa nataka twende hapo kwa huyu kwanza,
Huyu anaitwa baba na mwana. Hebu
huyu baba na mwana, naomba utueleze huyu mwana tunaweza tukamuona kwa faida ya wanaotutazama. Hemu mtoe mgongoni bwana, mtoe, mfungue bwana. Tunaona kama anauzi atembee, tunaona kama anauzi, tuone uzi.
Atembei. Bado mchanga.
Bado mchanga sana.
Bado mchanga.
Huyu mtoto anauzi wa timu gani? Maana hatuielewi jezi.
Huyu anauzi wa mwananchi kwa sababu walizoea kutufunga funga.
Ndio.
Sasa bahati mbaya niliweza kushika mimba hii nikajifungua mtoto huyu Mayele Muhimbili.
Ndio. Ndio, anaitwa
Huyu ni Msonda.
Sonda.
Ile goli la Mayele lile liliniuma sana kwenye historia yangu ya mpira.
Musonda aka nani?
Mayele.
Kimbio.
Mikimbio.
Mikimbio.
Mbona umekosea mkimbio?
Bwana wana Simba, sasa tupe mkasa wa kuja na huyu Musonda.
Huyu kwangu mimi kila siku nadhani kila mechi mimi niko naye. Niko naye kwa sababu baada ya kunifunga niliona sina kingine labda zaidi ya kubeba hiki, kwa sababu anatufunga sana, ametufunga takriban misimu miwili kama sikosei, magoli matatu. Sasa bahati mbaya ile goli moja niweza kushika ujauzito wa Msonda, nikawa nimejifungua salama.
Hilo goli la nani hilo?
Sila Mayele.
Goli la Mayele.
Nikamzaa mtoto Msonda.
Goli la Mayele.
Mtoto kazaliwa Msonda, mzee wa mikimbio. Si unaona guu ile? Mkimbio ile.
Guu kubwa.
Guu kubwa ile mikimbio.
Buti la jeje.
Mikimbio. Kwa baada ya kuzaliwa Msonda basi nikaona sokesi, afa akaniambia bwana mimi ni mwananchi.
Twende kwenye mkasa.
Nikamwambia sokesi, ana jezi zote za yangu unazozijua wewe.
So,
Nyeusi, kijani, njano, yani zote anazo.
na leo umekuja nayo nyeusi ambayo tunatazamia kwenda kumuona nayo kwenye gemu hii ya leo.
Hawezi kuvaa hii, hawezi kuvaa hii, Yesu mwenyeji.
Hawezi kuvaa uzi wa kimataifa.
Hawezi kuvaa uzi wa kimataifa kwa sababu Simba ndo mwenyeji. Yeye tutamchagulia atavaa kati ya njano au kijani.
Atajua.
Hawezi kujichagulia uzi.
Kwa nini sio nyeusi? Kwa nini Asivae nyeusi.
Nyeusi. Nyeusi tunajua ile ya mauaji. Sasa tutaki avae ile.
Kwa hiyo wana Simba wamefikia huko bwana, wanaitambua vizuri jezi nyeusi.
Yeah, tunajua.
Wewe binafsi unavyoona, ni kweli inawezekana wakawa na bahati na ule uzi?
Ule uzi mwanangu, kusema ukweli wale watu wameroga vizuri.
Ndio.
Kiukweli wakivaga ile jezi nyeusi, ni wabaya sana, wanabadilika.
Ndio.
Sana.
Kwa hiyo leo hutaki hilo litokee.
Sitaki, mimi nataka.
Tena hatuitaki kabisa.
Bwana, uzi wenyewe mweusi ni huu hapa. Uzi wenyewe mweusi. Bwana mwana Simba hapa anatuambia kwamba leo hii hawataki mvae uzi mweusi. Binafsi unaamini huu ndio uzi wenu wa bahati?
Mahojiano mimi na huyu bwana nikiwa mikoani huko anasikia sana. Anaikubali Yanga sana. Anaikubali Yanga sana. Unakaa wewe na nani? Na Godi Yanga kakangu.
Sasa usitoe siri ya kambi.
Hapana.
Kukaa na mtu sio kwamba ndo unakuwa unamkubali labda mtu.
Uzi.
Kwani wewe huwezi ukaikubali Simba?
Sisi tumeweka mashetani yetu humu. Hawa ndio nao waua hawa.
Ndio swali lililokuwepo hilo.
Bwana mwananchi anakwambia huu uzi una vitu vyao na ndivyo ambavyo vinawabeba. Sasa leo hii binafsi uzi gani ambao ungemchagulia mwananchi?
Uzi ambao wanampiga goli nyingi ni wanjano, asivae kijana. Akivaa kijana namhurumia.
Ndio unaotaka
Wanjano yani akivaa tu wanjano amejikanyaga.
ameisha.
Ameisha.
Na atachagua makaburi, makaburi yapo mengi.
Akivaa wanjano kwa sababu mimi sinamjua. Yako mengi.
Makaburi yapo mangapi?
Na binafsi
Makaburi yapo mangapi?
Saba.
Atachagua tumzike makaburi gani?
Asije akachagua lile la Uloya. Mpira atakuwa uoni.
Kwa hiyo tunaweza leo hii tukashuhudia kipigo cha kioroya oroya
Baba,
Ndio kinachomuhusu leo hii.
tumetanguliza kauli yetu mbiu. Mwandishi wa habari, shabiki wa Yanga akikuuliza mvua imenyesha, mwambie sijaiona.
Atatuliza sisi.
Mvua imenyesha dakika 15 imekata, sasa hivi ni jua. Kama kijatokea kitu.
Hakijatokea kitu.
Sheria ya mvua ikicha.
Mpaka sasa hivi Haji Sunda Manara anapiga simu, jamani vipi, wanamwambia Temeke inanyesha.
Nala
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi
Bwana vipi huko?
Temeke na
wanamwambia inapiga.
Hapa pitiki.
Mbona Buza hamna? Wanakuambia iko Temeke tu uwanjani.
Uwanjani afu kwa Mkapa.
Bwana, sasa mimi nataka tufanye jambo moja. Tukutane mara baada ya mchezo na huyu Musonda mzee wa mikimbio, mkiwa timu hii imekamilika kabisa, mtueleze ni kwa namna gani matokeo mmeyaonaje na mnajiandaa na lipi haswa, tutafahamu hapo.
Inshallah.
Je, ni sare kama kawaida yenu?
Sare hamna leo.
Mmepigika leo? Hamna sare, ni kusubiri na kuona.
Sare hamna. Sare hamna.
Wanakwambia leo sare hamna. Sasa tumalize na
Sare hamna. Kauli mbiu yetu, refa wa leo Dionisi Alukia akichezesha mechi ya Simba na Yanga, Simba anashinda. Kauli yetu ya kwanza hiyo. Kauli yetu ya pili inasemaje? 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 Achague kaburi lake peke yake, asije achague la Uloya.
wamemaliza.